Bwana, baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka sare dhidi ya Fountain Gate ya bao 1-1, bao ambalo limefungwa na Leonel Ateba baada ya pass kutoka kwa Ladack Chasambi, Wonder Kid kutoka mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari, na baadaye Ladack Chasambi mwenyewe kuweza kujifunga. Na watu wengi wanasema kwamba ukimwona Doto analia basi muda wote kula naye atalia, baada ya siku ya jana Diarra kufungwa moja la bao ambalo lilikuwa na sintofahamu kulingana na aina mpira ambapo ulipigwa na Bwenzi katika mchezo wa siku ya jana uliopigwa katika uwanja wa KMC. Sasa baada ya sare ya Simba dhidi ya Fountain Gate, msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African Ali Shaban Kamwe amesema kuelekea katika mchezo unaokuja wa Yanga dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Meja Semunyo, kibegi cha Makombe, kibegi cha Maokoto kitapita majukwaani kwa ajili ya kukusanya mpunga kwa kazi kubwa aliyofanya Ladack Chasambi. Sasa Ali Kamwe ameandika kwenye peji yake ya Instagram akiandika kibegi cha maokoto kwenye mchezo ujao ni kwa ajili ya Chasambi, tujiandae wananchi, akitoa na emoji vya kuomba sana, kuwaomba wananchi waweze kujiandaa kwa ajili ya Ladack Chasambi. Na ukiangalia katika baadhi ya comment ambazo wameweza kucomment katika ukurasa wa Ally Kamwe, lakini yeye mwenyewe akiandika chanda chema hutunzwa, na hii inatokana baada ya Ladack Chasambi kusema kwamba yeye kwa upande wake kwenye klabu ya Simba haoni mtu yeyote ambaye yeye anaona kama ndio role model wake, na akamtaja Maxi Mpia Nzengeli kuwa ndiye role model wake. Kwa hiyo na kile ambacho amekifanya siku ya leo Ladack Chasambi cha kuweza kujifunga katika mchezo wa leo, watu wanaoanisha sasa kwamba ndio maana Ally Kamwe amekuja na ujumbe huo wa kibegi cha maokoto, watakusanya fedha kwa ajili ya Ladack Chasambi. Sasa watu wengi wanajiuliza hapo kuona je, Ladack Chasambi anaweza akapokea pesa hizo ambazo wao wanaamini kwamba watampatia, na je akipokea kwa upande wake wa klabu ya Simba watalipokea vipi? Lakini ni swala zima la mchezo. Simba leo ametoka sare, amevuna alama moja, na Young African tayari amekwenda kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya matokeo haya ya Simba, kwa sababu interval ilikuwa ni alama moja. Sasa Simba kaangusha alama mbili, Yanga anakuwa kileleni kwa tofauti ya alama moja, Simba anashuka nafasi ya pili kwa tofauti ya alama moja, Yanga akiwa na 45, Simba akiwa na alama 44, akifuatiwa na Waoka Mikate kutoka pale mitaa ya Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa sasa hizi wanakuambia Dar es Salaam Young African ameshakaa juu, na kumbuka mtazamaji kwamba Yanga alipitia katika mapito ya hapa na pale baada ya kufanya vibaya katika michezo kadhaa, lakini pia kubadilishwa kwa makocha na vurumai za hapa na pale ndani ya klabu yao. Kwa hiyo hivi sasa Yanga wanaongoza sasa ligi kuu. Mchezo unaofuata wanakwenda pale katika uwanja wa Meja Semunyo kucheza na JKT Tanzania. Maswali mengi ni kuona kwamba je, bado dabi inakwenda kuamua mchezo wa Yanga na Simba au Yanga anaweza pia naye akaangusha katika michezo kadhaa, kwa sababu Simba baada ya kutoka sare mchezo wa leo anarejea nyumbani hapa katika uwanja wake wa KMC kucheza katika michezo yake iliyosalia. Yanga yeye anakwenda pale katika uwanja wa Meja Semunyo, lakini baada ya hapo Yanga anaanza kutoka katika mechi zake za nje ya Dar es Salaam, namaanisha katika michezo mbalimbali, ambapo mchezo unaofuata atacheza dhidi ya Pamba Jiji, ambako Pamba wao leo hii walipata matokeo dhidi ya Dodoma Jiji ya bao 1-0, mchezo uliopigwa mchana siku ya leo. Hivi ndo raha ya football. Football ina raha yake, kufungwa, kushinda, kutoa sare, yote ni matokeo ya mpira wa miguu. Lakini leo hii unaweza kusema man of the match katika mchezo wa leo hii ni Ladack Chasambi ambaye hakika anazungumzwa sana sana sana. Hata hapa ukiangalia kwenye baadhi ya comments nasema Yanga inaongoza ligi nyumbani, msosi wa kutosha, nina GB 3 kwenye simu, ex wangu kaporwa simu jana, natafuta ajira ya nini sasa jamani? Hizo ni baadhi ya comment. Lakini mwingine akisema dakika 120 1-1, labda sasa hii wanapigana penati, au ni maneno tu ya watani wa jadi.
Simba na Yanga baada ya matokeo hayo ya mchezo wa leo hii. Na hii ni sare kwa Simba ya kocha wao Fadlu Davids, kocha ambaye ameonekana ameweza kuinua vizuri kabisa timu ya Simba, lakini ndio hivyo, mpira kama nilivyosema una matokeo matatu. Mimi nikusihi tu usisahau kucomment na kusubscribe hapo ili kuweza kupata notification ya taarifa mbalimbali. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania.